Na mtazamaji wa Bona TV, tunaendelea kuongea na watu mbalimbali kwenye ukumbi huu wa Ubungo Plaza hapa ambao kulikuwa tunashuhudia pambano la Dulla Mbabe na Twaha Kiduku ambalo Twaha Kiduku ameibuka mshindi kwenye pambano. Jafet Kaseba, habari yako?
Bana, namshukuru Mungu, kazi kazi tu.
Safi. Pambano limeisha, kwa wewe ulivyolitazama, ipi tathmini yako kwenye hili pambano?
Ambacho nasema kwa upande wangu, nilichoweza kukiona, mabondia wamehamasika zaidi kwa sababu tayari kuna support ya serikali, tayari kuna support ya wadhamini. Kwa hiyo sasa hivi kila bondia anapata nafasi ya kuonyesha uwezo wake au kiwango chake, kwa sababu uzuri wa Semunyo, Kapteni Semunyo amekuja na sera tofauti na za zamani. Zamani watu wanakuja na mabondia wao. Semunyo amekuja achagua bondia yote bila kujali ni nani wala ni nani. Kwa mwenye uwezo ana nafasi ya kuonyesha uwezo wake na anaweza kupata nafasi ya kuonekana. Ndio maana leo unaweza kuona tutapata mabingwa kutoka Morogoro, tutapata mabingwa kutoka Dodoma, tutapata mabingwa kutoka Kigoma, kwa sababu mchezo umekuwa huru na kila mtu anapata nafasi ya kuweza kuonyesha. Kwa hiyo katika mchezo kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Ila kwa wale wanaoshindwa wapate nafasi ya kujipanga na kurudia tena. Ni sehemu ya mchezo na ni sehemu ya maisha sio.
Kaseba, unadhani kwa mchezo ulivyo utazama wewe na Watanzania walivyojitokeza kushuhudia, unadhani mchezo wa boxing unakuwa kiasi gani kwa wingi huu wa Watanzania waliojitokeza?
Mimi huwa siku zote nilikuwa na msemo wangu ni mmoja, naamini boxing ni babu kubwa kuliko hata mpira. Sema boxing kwa haijapata support. Wewe jiulize, boxing imekaa kwa miaka mingapi peke yake bila kujitegemea, haitambuliki serikalini, lakini imekuwa inajaza watu wengi sana. Mshabiki anayecheza mpira atakuwa mshabiki wa boxing, lakini sio lazima mchezaji boxing awe mshabiki wa mpira. Kwa boxing ni mchezo ambao unapendwa na watu wote, wawe wazee, wawe watoto, wasichana, wanawake, watoto wanapenda. Kwa madamu umeweza kupata support, mimi nakwambia baada ya muda mchache tutaona boxing itakuwa iko juu sana kuliko hata mchezo mwingine. Mimi nilikuwa naishi Japani, kwa napigana Japani, wana uwanja wao ambao wanaingiza watu zaidi ya milioni 50, milioni 70. Na walikuwa wanajaza watu kuliko hata mpira, watu wanafanya booking zaidi ya mwaka mmoja kabla. Kwa naamini mchezo wa mapambano ni mchezo ambao unaweza kama tufanyia vitu vikubwa zaidi, na mimi naweza kusupport serikali kwamba anaweza kuishauri kama ilivyofanya Kenya kusupport mchezo wa riadha, kwa sisi inaweza kusupport katika upande wa boxing, na mimi tunaweza kufanya vitu vikubwa na nchi yetu inapata sifa katika boxing pia.
Tukirudi kwenye mchezo wenyewe kati ya Twaha Kiduku na Dulla Mbabe. Dulla Mbabe ameonekana kama ana wasiwasi na matokeo hivi. Kwa wewe unavyotazama, yuko sawa kuwa na wasiwasi na matokeo?
Unajua katika maboxer au wapiganaji siku zote siri ya kwanza huwa hamna kukubali matokeo. Yaani boxer wote mpiganaji anakuwa ni mbishi, hata akipigwa vipi, hata akidondoka atamka atakwambia mimi nilipigwa kwa bahati mbaya, nataka nipigane. Kwa sababu hiyo ni moja ya ujasiri kuonyesha kwamba mtu anataka kupigana. Lakini mwisho wa siku, kwa ushauri wangu, katika boxing kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kudraw. Kwa lazima tukubali matokeo. Tunapopigwa tujipange tena upya tuweze kurudia. Hii ni boxing, hii ni biashara, ni maisha. Mimi naamini unaweza kurudia hata mara 100 mpaka uchoke mwenyewe. Kwa hiyo na masharti maalum kwamba nitarudia mara mbili mara tatu tu mwisho. Kwa hiyo mimi nasema kwa ushauri wangu, mdogo wangu Dulla kwamba ajipange, ana nafasi ya kurudia tena, bado umri anao, nafasi anayo. Ajaribu vibaya sana, ameshinda kwa point, kashinda kwa point, kila mtu ameona matokeo yake. Kwa hiyo Dulla ajipange arudie tena. Sababu watu wakilalamika isaidii, sasa matokeo yameshatokea. Watu wameshaona hamna jinsi ya kubisha tena. Kwa hiyo ajipange vizuri, angalia amefeli wapi, atengeneze marekebisho vizuri, arudie tena. Nafasi ipo, nafasi bado ipo. Kuna watu wengi waisha kupigwa na baadaye wakarudia wakafanya vizuri. Haya ni matokeo, ni sehemu ya mchezo tu.
Unahisi Watanzania wataendelea kuhamasika kwa namna hii kwa sababu pambano la kwanza iliisha kwa sare, pambano la pili Twaha Kiduku alishinda na hili la tatu Twaha Kiduku ameshinda. Unahisi Watanzania wanaweza kuhamasika kama hivyo tena wakakubaliana na hilo pambano?
Kama tunavyoona Simba na Yanga siku zote anaweza kufungwa Simba na watu wanarudia na kufungwa Yanga, ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kufungwa na kufungwa inategemea matangazo, inategemea yule mpiganaji mwenyewe anavyojielewa, anavyojitambua na anavyoamua kufanya mazoezi. Kwa hiyo kufanya vizuri watu wanageuka wanarudi tena katika nafasi yako. Kwa hiyo cha muhimu ni kujipanga na kutokata tamaa. Mashabiki wanapenda kuangalia ngumi. Mashabiki kiasi kwanza kurudia Simba na Yanga amefungwa na kurudia kuangalia tena. Kwa hata Dulla na Kiduku anaweza kapigwa mtu mmoja hata mara mbili mara tatu, lakini watu watakuangalia kuna kitu gani kingine kinachoendelea. Kwa sababu watu wanapenda mchezo, watu wanapenda boxing. Mwisho wa siku watu ni washabiki wa watu, lakini mwisho wa siku watu ni washabiki wa mchezo pia. Kwa kupata nafasi ya marudiano na kwa nafasi nzuri. Lakini pia inapotokana leo tunapopata mabingwa kutoka mikoani, pia azidi kuhamasisha kwa sababu mabingwa sio kesi kwa Dar es Salaam, mabingwa wa mikoani Morogoro, Dodoma, Kigoma, sehemu mbalimbali, ili azidi kuhamasisha. Tumeweza kuona kama Ulaya nchi mbalimbali, mikoani kwao kuna mabingwa mbalimbali sehemu mbalimbali. Na hii ndio inahamasisha kila watu kama mabingwa sehemu moja, sehemu nyingine wanalala na kuwafuatilia. Nachoweza kusema kwamba nashukuru kwanza kuna media sasa inaonyesha live kwa watu wengi wanaweza kuona, watu wengi wanazidi kuhamasika, watu wengi wanafuatilia michezo na serikali imetusupport. Kwa hiyo naweza kusema labda serikali tujengee arena kubwa ili watu waweze kuja kuangalia kwa usalama na kwa kujiburudisha zaidi. Watu watazidi kuwa wengi si.
Utofauti wa pambano hili na mapambano mengine ya Dulla Mbabe dhidi ya Twaha Kiduku, utofauti wake ni nini?
Mimi naamini kwamba pambano hilo walijipanga zaidi kwa sababu ilikuwa ina pesa, ilikuwa ina zawadi kubwa zaidi. Sema kwa upande wangu nadhani Dulla Mbabe alifanya mazoezi zaidi kiasi kwamba akamfaisha hadi akawa wiki. Nadhani alipunguza sana uzito ikamsababisha akawa wiki, kwa sababu alipata nafasi moja golden chance kubwa sana ya raundi ya kwanza. Angekuwa yuko vizuri sawa sawa, ilikuwa kidogo tabu kwa Kiduku kuweza kuimaliza.
Lakini Kiduku akaigundua nafasi, akagundua weakness ya Dulla, akasimama na akaweza kufanya vizuri na akashinda. Ndio mchezo, ndio siri ya mchezo. Unaangalia mapungufu ya mwenzako, unaitumia nafasi. Mchezo huu ni wa kufanya makosa, kufanya makosa mwenzako anashinda. Kwa hiyo mwenzako leo umefanya kosa, kesho mwangalie mwenzako afanya kosa na ushinde. Ni sehemu ya mchezo, kushinda, kushindwa, draw, sehemu ya mchezo. Mimi kwangu naona poa, na kila mtu anamsupport na kila mtu anamshangilia kwa sababu wote ni vijana wetu, wote ni Watanzania. Kwa hiyo hoya hoya kwa kila mtu, sio.
Kuna wakati Dulla alikuwa kwenye gym yako. Wakati anajiandaa na pambano hili bado alikuwa kwenye gym yako ama alikuwa ameshaondoka na kwenda kwenye gym nyingine?
Unajua mimi gym yangu ni gym ya Watanzania, gym yangu ni gym ya watu wote. Watu wote wameshakuja kwenye gym yangu train, mpaka Kiduku mwenyewe ameshakuja, kina Dulla, kila mtu ni sehemu ya watu wote wanakuja kutrain, wanakuja na makocha wao, tuna train pamoja. Lakini mwisho wa siku Dulla alitrain pale na baadaye mwisho wa siku akaweka kambi jeshini. Yaani pale ni kambi ya mtu yote, yani kwamba watu na ubaguzi hatuchagui. Hatujali anatoka sehemu gani, anatoka sehemu kwa mpinzani gani, kila mtu anakuja pale. Cheka mwenyewe tunacheza naye kwa kuja kufanya mazoezi pale na watu wengine wote. Kwa ni sehemu ya watu wote. Ni gym ya Tanzania, ni gym ya watu wote, sio. Ni gym ya upendo, sio.
Neno lako kwa mashabiki wa boxer wa Tanzania?
Boxing ni mchezo, boxing ni upendo. Mwisho wa siku tunashindana katika michezo, lakini tusitengeneze uadui. Leo Dulla na Kiduku wamepigana, lakini sio maadui. Kuna maisha marefu zaidi baada ya mchezo. Kwa hiyo tukatengenezesha uadui hawa, wanashindwa kusaidiana baada ya mchezo. Tunatengenezea upendo, tushindane katika mchezo, tukishatoka pale tunafurahia, baada hapo udugu uendelee, urafiki uendelee. Mfano tumeona kina Tyson, kina Evander, wale wamepigana na ulingo ndio wameumana masikio, lakini nje hapo wamefanya party pamoja, wameshirikiana pamoja, wamealikana nyumbani ili sema mchezo. Tusiangalie zile movie za kuact kwamba uadui uadui, you kill my mother, you kill my father, you kill my son. Hizo ni movie tu. Mwisho wa siku sote ni ndugu, sote ni wapenzi, sote tuna upendo mmoja. Wana michezo wote ni ndugu na wanapendana na wanasaidiana, sio? Na wanaishi kwa pamoja, sio?
Asante sana.
Pamoja, peace and love.